So, hello people, hello guys. Leo tena nimerudi kwa Apostle Elisha. Manake jana alikuwa yuhubiri kutoka kitabu cha Psalms 109. Hayo maandiko yalikuwa makali, yenye nguvu zaidi, yani ilikuwa message kwa wote. So unajua mimi alipokuwa anahubiri nilipata akiwa katikati. So leo nimeamua nikuje, nimtafute hapa hivi direct kwenye yako, mi lazima nimtafute ili apate kunifafanulia hiyo kitabu, manake the book of Psalms 109. Hiyo the book of Psalms 109 ina mambo mingi sana mazito. Yaani ina ombi fulani yenye hata ilipata kutetemesha moyo wangu. So Apostle Elisha, mi niko hapa, umeshindaje pastor?
Yes. Nimeshinda vyema, nashukuru. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yetu wote. Ndio.
So jana ulikuwa unahubiri kutoka kitabu cha Psalms 109. Hebu nilikuwa nataka unielezee hiyo kitabu zaidi. Maanake hapo hivyo nikiona kana kwamba ilikuwa ni David alikuwa yualia sana. Yaani alikuwa yualilia Mungu wake hapa na pale. So nataka unielezee kitabu vizuri maanake nijaribu kuisoma mimi sikielewi.
Amen. Asante maana kuna swali ulikuwa umeniuliza ukasema ya kwamba watu wanasema ya kwamba ni nini inafaa kuombea adui wako. Inafaa. Unajua wakati kuna adui na kuna mchawi. Na ya kwamba David alipitia machungu sana, alikuwa mtumishi wa Mungu. Alipitia machungu akaenda mbele za Mungu akawa anaomba. Akiwa anaomba, kuna swali uliuliza ya kwamba nilisema ya kwamba sisi tuna uwezo ya kuua mchawi. Sisi tuna uwezo ya kuharibu falme zote za wachawi na kuua falme za Illuminati na kuua kila miungu zote. Tunaye uwezo.
Ndio.
Na hii Biblia watu wajui kuitumia vizuri. Unajua wanasema ati Agano la Kale na Agano Jipya ni tofauti. No. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Neno la Mungu halitarudi bure. Na maana shetani huwa anatushinda kwa sababu yeye huwa anatumia andiko kutufunga mbele za Mungu. So nikasema ya kwamba maandiko haya ni ya kuombea, ni maombi ambayo unaombea adui, mchawi, mganga, Freemason, watawala wote. Kwanza naomba nisitaki kusoma mimi mwenyewe, nikisoma mimi mwenyewe watasema mbona nimeongeza vitu zangu, naomba wewe ukatusomee. Hiyo tu kuanzia penyewe kuna kitu ambaye David alianza. Tutasoma mistari kama tatu tunachambua.
Okay, kama hapo hivi kwa kitabu cha Psalms 109 chapter okay 109 verse 1 inasema ya kuwa "My God whom I praise, do not remain silent." Yaani hapa hivyo David alikuwa yualia, yani yuambia Mungu wake, we Mungu wangu mwenye mimi nakutukuza, usinyamaze. So verse 2 inasema hivi, for people who are wicked, sorry, kidogo tu. For people who are wicked and deceitful have opened their mouth against me. They have spoken against me with their lying tongues. Bado David hapa hivi alia ya kuwa hao watu ambao wanamwongelea vibaya kuwa walikuwa wicked kwake, hawakuwa na respectful kwake, hawakuwa na respect, na bado walikuwa wanaongea maneno makali kwa kutumia ulimi yao ya uongo. So hapa hivi inaonekana mi kulingana na mimi nikisoma hivi naona David yani alikuwa apitia mateso kutumia watu walikuwa around yeye. So yani hao watu walikuwa wanaongea uongo kumuhusu, wanamdisrespect, yani hawana heshima, wakakuwa wicked kwake zaidi. So chapter 3 inasema hivi, "With words of hatred they surrounded me, they attacked me without cause."
So David alichoka, maana anasema ya kwamba wale ambao aliwaombea wameongea mambo mabaya juu yake, wale ambao aliwasaidia wameongea mambo mabaya juu yake. So akawa anaeleza Mungu kwanza. Kwanza alianza kumweleza Mungu, hao watu wananiongea mabaya hivi na hivi na hivi na hivi, akamweleza Mungu katika ile maombi. Hapo pale tukitoka pale mstari wa 4 inasema namna gani? Sasa pale akaambia Mungu chenye Mungu inafaa fanyia maadui. Unaona? Sasa inabidi wakati unafaa ukienda mbele za Mungu unaeleza Mungu mambo yote ambayo unashtaki. Hata Nehemia alishtaki, hata Ayubu alishtaki. Unashtaki ya watu, maana koti kubwa ni ya Mungu. Unajua watu wengi wajui kwenda kuombea adui mambo mabaya. Unaona napiga navunja, unashtaki kwanza. Endelea hiyo mstari mwingine.
Okay, mstari ingine. Okay, Pastor, so hapo hivyo ulikuwa unamaanisha David alichoka.
David alichoka.
So ndo alipochoka ndo akaamua, okay, alipochoka ndo aliamua kumuita Mungu, eti wewe ndo nakutukuza, usinyamaze.
Yeah. Vita si vyetu, ni vya Mungu.
Sasa David ilibidi aende kwa koti, koti ambayo ni ya Mungu. Unajua watu wengi hawajajua Yesu ni jaji. Katika kitabu cha Malaki 3:5 amesema yeye ndio wakili, yeye ndio jaji. Na hakuna kitu kibaya mtu akushtaki mbele za Mungu, anakuua kupitia andiko. So David akapiga magoti yake chini na akaanza kueleza Mungu mambo ambayo amefanya. Niliwasaidia, Mungu amenigeuka, wamenikalia vikao, wameongea mabaya kwangu, hawajaona mazuri yangu, wamenishtumu. Endelea.
Okay. So nimekuelewa. Okay, sasa hapo hivi na bado David alipolilia Mungu wake. Kwa hiyo ya tatu alisema with hated words they surrounded me. Na wakamuattack, yani walikuja na maneno machafu na wakampiga.
Wakamwataka.
Yeah. So unashindwa walimpiga kipigo aina gani?
Walimpiga na matusi, walimkalia vikao, walimfanyia uchafu yote. Yani akifanya kitu anajaribu kufunga, walijaribu kumpiga kila njia ya maneno na kwa uchawi, walitumia uchawi wao. Wengine waganga wakatumia uchawi miungu zao, wakaenda kwa madhabahu zao kumpinga, wakamwombea. Mpaka pale kuna mahali amesema walimwombea maombi mabaya. Wewe ushajua mpaka kuna mapasta wanaombea watu maombi mabaya ili watu huduma yao iishe. Kuna mapasta wanaombea watu maombi mabaya. So hata kuna watu wanasikia anaweza kuombea, hata mtu anaweza kuombea maombi mabaya. So David akawa anashtaki hayo mambo katika kwa Mungu sasa.
Okay, nimekuelewa hapo pastor. So verse 4 akasema vizuri, in return for my friendship they accuse me, but I am man of prayer. Verse 5, they repay me evil for good and hated my friendship. Sasa ya sita pastor, sasa hii ndo kali, mimi hata sijui nisemaje. Alipoongea hivyo na akalia zaidi, kwa kiwango alikuwa yasemaje? Appoint someone evil to oppose my enemy. Hiyo ni ya sita. Unajua sasa hapo hivyo sikuwa nimemuelewa vizuri. So appoint someone evil to oppose my enemy. Alikuwa yamaanisha nini hapo? Hebu nieleze.
Soma kwa Kiswahili hapo.
Okay, kwa Kiswahili.
Soma Kiswahili ndio yule mtu mwingine pia apate kuelewa.
Sasa acha nimsomee kwa Kiswahili. So kwa Kiswahili hapo hivyo alikuwa yasemaje? Ewe Mungu, tafuta mtu ambaye ana uchafu zaidi kuliko huyu adui yangu.
Yeah. Yaani Mungu amwandalie, kuna maandiko kuna msemo anasema ati Mungu awe adui wa maadui zangu. Sasa hapa David amesema Mungu ande adui ama kama ni mchawi, Mungu amwandalie mchawi mkubwa kumliko huyo, ammalize.
Ndio.
Kama ni mtu mwenye vita, anajua kupigana vita za mdomo, Mungu amwandalie mtu wa vita za mdomo, mtu wa mshenee sana kuliko yeye mpaka amshinde. Ya, kama ni mganga, Mungu amwandalie mganga mkubwa zaidi mpaka aje amshinde. Maana David hakutaka damu yake iwe juu yake. Alipeana kwa Mungu. Mungu amwandalie adui. Yes.
Yaani okay. Unamaanisha kuwa David aliamua kwamba Mwenyezi Mungu amfanyie, yaani atafutie adui yake, adui ambaye ana nguvu zaidi kumliko yeye mwenyewe kibinafsi, ambaye anaweza pambana naye, lakini David mwenyewe asipigane nayo vita.
Vita si vyetu, ni vya Mungu.
Hiyo ombi ni kali.
Vita si vyetu, ni vya Mungu.
Ombi ni kali.
Hata wakati Goliath alikuwa mtu anajua kupigana vita, aliandaliwa Daudi na alimmaliza. Yeah.
Okay, ingine nasema hivi ya kuwa sasa hiyo ni ya saba. When he's tired, let him be found guilty and may his prayer condemn him. Okay, kwa Kiswahili nasema hivi, atakapochoka acha apatikane akiwa mwenye makosa, na pia maombi zake zimrudie na zipate kumfinyia mwenyewe.
Yaani Mungu anapomwekea mtu ambaye atapigana na yeye, anapotuombea, anapokuombea wewe mabaya, wacha apatikane yeye ndio mwenye makosa imrudie mwenyewe.
Ndio.
Yaani anapoomba mambo machafu juu yako, imrudie mwenyewe, irivasi impatie mwenyewe. Alafu pale akasema ya kwamba basi nafanya nini? Hebu rudia tena pale.
Okay, unajua hapo hivyo alikuwa amesema ya kuwa eti akichoka ache mwenyewe apatikane mwenye makosa na ombi lake lipate kumrudia yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. So apatikane ni mwenye makosa na maombi yake machafu yamrudie mwenyewe.
Ndio. Yeye mwenyewe.
Yaani ile wanapanga juu yako, Ile kitu adui anapanga juu yako, ile uchawi adui anakufanyia, yale maombi ambayo adui anakuombea, yale mambo yote anataka ikupate wewe, apatikane ndiye mwenye makosa.
Imru. Ndio.
Yale makosa akitaka akusukumie roho, wewe upatikane mwenye makosa. Maana kuna maanisha walikuwa wanamtumia roho fulani ili Daudi apatikane mwenye makosa. Huenda roho ya usherati, roho ya ulevi, huenda roho ya kutoka, yani ya divorce, huenda roho ya umaskini, huenda roho ya magonjwa. Sasa wanasema kwamba apatikane mwenye nayo magonjwa na apatikane mwenyewe mwenye hatia. Na yale maombi anayoomba machafu imrudie mwenyewe. Sasa Daudi anamshtaki kwa Mungu hivyo. Angependa Mungu atende hivyo.
Sasa cha kunishangaza zaidi. So verse 8. Hapo hivi alililia Mungu na akamwambiaje? May his days be few, may another take his place of leadership. Kwa Kiswahili hapa hivi, alimlilia Mungu ya kuwa siku za adui zake zipunguzwe na mtu mwingine achukue ushukani wake.
Aha. Hapa sasa anamwambia, hapo ni direct anaambia sasa, anamwambia Mungu apunguze miaka ya adui. Maana kama alikuwa mpanga ni miaka 50 ipunguzwe, irudi hata 20. Hiyo ni maombi. Maadui mko na shida. Unajua kuna watu wanaenda wanalia, sijui kwenda wapi kotini, sijui kufanya nini, wanalia. Sisi tuna mamlaka ya kuua mganga. Tuna mamlaka ya kuua wachawi. Tuna mamlaka ya kuua mfalme wa Freemason, mfalme wa Illuminati. So mtu ambaye ni mchawi ni mchungaji anayejua maandiko. Ndio maana sometimes huwa nahurumia watu wengine. Maana kuna watu, mimi nimezika wachawi wengi by the way. Nimezika wachawi wengi kupitia maandiko, nimezika wachawi wengi sana. So hapa anasema ya kwamba siku zake nazifanye nini? Nazipungue. Siku zake za kuishi na zipunguzwe. Nafasi yake ya kuongoza ichukuliwe na mtu mwingine. Kama alikuwa ni mtu ambapo alikuwa labda ana cheo, anyang'anye hiyo cheo ya kazi mtu mwingine, mtu wa Mungu. Yule mtu anakufukuza pale kazini, tunaweza muombea hiyo nafasi, na tushaona baadaye mara mingi. Kama kuna mchana kuchezea ama kama kuna mtu akunyang'anya kazi, ndio hii tunaweza mpiga na hii. Yaani ile cheo yake anyang'anywe, apewe mtu mwingine. Kama ni mashamba anyang'anywe, ipewe mtu mwingine. Kama ni nyumba yake ya kifahari anyang'anywe, apewe mtu mwingine. Kama ni magari yake, tunaweza omba chochote chenye anafanya anaringia, tuna uwezo ya kumnyang'anya na tuweke mtu mwingine. Kama juzi hata Magadani nilipigwa vita mpaka na mganga, maana kuna watu tulifuta kazi tukaingia, walikuwa wanasema ati lazima ukitaka lazima alale na wewe na kupee kazi, ati lazima umpe ongo. Tuliwafuta kazi by day. Ikabidi mpaka wakuja wakalipa huyo tajiri amenipatia kanisa, wakamlipa pesa mingi landlord wangu ili tuweze kuningoa mahali pale. Sababu mimi naomba maombi ambapo haistahili, lakini maombi ya kusaidia watu. Maana mtu anataka lala na wewe ndio umpatie, ndio upatie kazi. So tunataka ya kwamba tuweze kuwatoa wale ambao wachawi, maana pia nao wanapata wanaweza kutoa kazi waingize wachawi wao. So hiki tu sisi tunafaa tutumikie hii nafasi yake ipewe mtu mwingine. Swali lingine?
Yeah, Pastor, mimi sina swali mengine zaidi. Lakini ukiangalia jinsi David alifanya, yani alitumia neno la Mungu kupiga nayo adui yake. So kwa hayo maneno, pia sisi washirika kama sisi wenye tunakufuatilia si washirika. Juu kama David alikuwa mtu wa Mungu, si ndio? Yeye alikuwa yatumikia Mungu, jinsi wewe unavyotumikia Mungu. Sasa je, sisi washirika tunaweza tumia hili neno kupiga nao adui zetu au lazima tuende kwa pastor ama apostle yote hatusaidie kupigana na adui?
Kitu cha kwanza lazima ujue kwanza kabisa uko serious, umejua kwamba huyu ndiye adui anakupiga vita bila hatia. Lakini unajua kuna mtu anataka maybe huyu mtu anakosea kitu kidogo anataka kwenda kupiga. Unajua anaweza reverse ile maombi kuja kupate. So inafaa mambo yanapopigana unyamaze kimya na umtumie mambo mazuri. Okay, mshirika unaweza kama utasoma hili neno na ulishike na ulitumie vizuri. Siko kutumia kila mahali, kuna mahali pa kutumia na kuna labda ambao unafaa unatumia hii maneno. Sasa inafaa unatumia maneno kujisaidia nayo na umake sure kwamba kabisa anatenda haya mambo ambayo unayazungumza, uko sure 100% unayatenda, anatenda haya mambo. Na unapata sasa kwamba pale chini unapata kwamba tukiendelea kufuatilia hata mshirika unaweza, na unasikia Biblia inasema ya kwamba kitu ya kwanza usipigane na mtumishi wa Mungu, maana mtumishi wa Mungu Mungu mwenyewe anapigana, Mungu mwenyewe anaweza mpiga. Wewe unapigana na mtumishi wa Mungu, akilia tu wewe unaweza pata madhara. Maana David na maombi alikuwa anaombea watu. Okay. Unapata pale chini amesema ya kwamba na mke wake na abaki kuwa mjane. Akasema na watoto wake pia wabaki kufanya nini? Watoto wake pia wakuwe mayatima na wabaki kuombaomba.
Na maskani yake yote ichukuliwe na ipewe mtu mwingine, na kusiwahi kuwa na historia ya huyo mtu, na familia yake yote ikuje ishe kabisa yote. Hivyo ndiyo amesema. Na akasema pia kwamba na huyu adui akanyagiwe chini na familia yake ikanyagiwe chini, ni wasiionekana kabisa, wala historia kile wako nayo ishe kabisa. So ni hivyo mtu
Okay, Pastor, nimesikia kuna pale umesema eti na wakanyagiwe chini. Hapo hivyo niliona pale ilikuwa ni verse 12.
Psalms
Yeah, Psalms 109, Psalms 109 verse 12. Ilikuwa inasemaje? Main, okay, si hata 12 kwanza pastor. Kidogo tu niangalie verse kwa nimesoma pale.
Ni Psalms 110 mstari wa 4 hapo, hebu angalia ama wa pili.
Psalms 110. Acha tuone. Psalms 110. Kidogo tu tuangalie. Manake umeongelea hapo kukanyagwa. Niko hapo 110 umesema chapter Psalms 110 verse.
Psalms 110 hebu anzia tu pale kutuangalia pale 4 kama 4 hapo hivyo.
Aha. Psalms 110 chapter 1. Yeah, verse 1, sorry. Psalms 110 verse 1 ilikuwa inasemaje? Okay, hapa hivi inasema the Lord says to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. Na akasema vizuri, the Lord will extend your mighty scepter from Zion, saying, rule in the midst of your enemies. So, okay, pastor, kama hapa hivi alikuwa anasema maadui watakuwa like a footstool, yani kile kimeza ambacho tunaekelea miguu.
Miguu. Yeah. Usipoekelea adui yako chini ya miguu yako, yeye atakuweka chini. Ndio maana kuna watu wakilala usiku unasikia wanaamka asubuhi unasikia mgongo inauma, viungo vinakataa. Mara sasa sijui mfupa, mara pressure nini, adui anakuwa amekukanyagia. Maana adui akikushika hivi, hauamki kila siku anakanyaga kila siku. Ndio maana kanyaga leo adui, kesho umesahau. Inafaa kukanyaga adui yako na maombi mpaka uhakikishe umemsukuma mahali panastahili, mahali panatakikana. So unakanyaga adui yako kila siku, ukiamka kila siku ni kukugonga ule adui. Ukiamka kila siku kugonga yeye na maombi. Ukiamka kila siku kugonga yeye na maombi, kukanyaga kanyagia chini. Kama sasa umekalia hivi, ako chini ya miguu yako sasa. Maadui wanafaa kae chini ya miguu yetu. Waganga, Freemason, wachawi wako chini ya miguu yetu. Lakini ukiwaacha watakunyang'anya chini yote ambayo uko nayo na wewe utakuwa mtumwa wao. So kabla, fanya haraka, usiwe kama Esau. Usileki Yakobo achukue nyota yako. Kitabu kingine ambacho kitabu cha Kutoka 9 unapata ya kwamba 8, Mungu anamwambia Musa, chukua majivu. Chukua majivu na upeperushe na umalize nao waganga, uwe naye waganga. So tunaweza kutumia na kuua waganga na kuua wote Freemason kwa jina la Yesu Nazareth.
So pastor, unamaanisha ya kuwa nikitumia ile neno vizuri, nikipata kuombea maadui yangu vizuri, yani after nishawashtaki kwa Mungu, eh?
Kwa Mungu.
So kwa Yesu Kristo. So unamaanisha baada ya hapo hivyo nishawaomba ama nishafanya hivyo, nishakiri kila kitu. So nikipata kuweka kwenye nyayo zangu za miguu, so unamaanisha nikiwakanyaga hivi, namaanisha nimewafinyia pumzi.
Yeah.
Na nikiinua hivi nawacha napumua. Maanake nikisoma Psalms 109, tukirudi pale hivyo Psalms 109, kuna pale alikuwa anasema siku zao zipunguzwe.
Unaacha
So unamaanisha mguu yetu wakiwa chini ya nyayo zetu tumewapunguzia maisha tukanyaga chini, lakini tukiinua kidogo wanaweza pumua.
Yeah. Yeah.
So unamaanisha wako chini yetu.
Wako chini yetu.
So yeah, yenyewe kali.
Sasa maombi hii ni maombi ya red ambayo tutajifunza hiyo kesho, ambapo ukitaka kuua adui si tu kuomba tu Mungu, kama ni maombi ya kuua mchawi ni maombi ya 3 hours. 3 hours. Ikiwa unakanyaga ule adui chini 3 hours, na ikiwa umelala na hivi na tumbo, umelala na mbavu hivi, ama kwanza ya kuua zaidi ni ya kuangalia hivi juu. Kuja nikufundisha zaidi, sitaki kufunua sana, maana nataka kufundisha wachawi. Nipigie simu, nitakufundisha namna ya kuua waganga, namna ya kuua wachawi, namna ya kuua miungu majini. Na kuna jinsi ya kuua majini. Tunaweza kuua hiyo majini, wapatikane kama wameweka kwa umbo, wapatikane imekufa. Kama wameweka kwa mtu, ipatikane imekufa hayo majini yote. Na itolewe kwa mtu na iweze kutuweze kuua, ama mizimu kuweza kuua falme zote za giza. Sasa kitabu cha Kutoka kinasema kwamba tuna uwezo ya kuua waganga. Maana hata Moses alimaliza waganga kupitia nini? Majivu. So hata haya majivu ambayo unapata waganga wanatumia, ama majivu ni yetu. Ni vile tu Mkristo haujui maandiko, umedanganywa na pasta yako. Pasta hawaambiangi watu ukweli.
Nipigie na kufundisha ni maandiko mingi na tutaomba maombi ya redi ya kuwa wachawi na waganga. So tuna maandiko mengi ya kuangamiza hawa. Kitabu cha Kutoka 22:18 nasema kwamba usimuache mchawi kufanya nini? Kuishi.
Okay guys, ni hayo tu. I hope mmejisikizia. So ndio hiyo maneno. Mimi nimepokea. Shukran sana Pastor mchungaji kwa neno lako. Asante sana kwa kunifunza leo neno. At least nimesoma naweza kupigana na adui yangu kutumia neno la Mungu.
Sasa msiende kwa tuna uwezo wa kuangamiza wachawi. Wachawi ni watoto, ni vifaranga. Msitishwe na Freemason ama Illuminati, ni vifaranga. Waganga ni vifaranga. Kwanza kuna waganga ambao wanatumia vioo. Ni vifaranga. Hiyo ni uganga. Pasa anatumia kioo ni kifaranga. Pasa ambaye anatumia kifuli ni kifaranga huyo. Hajui kitu ambaye anafanya. Maana hizo vitu hakuna kwa Biblia. Lakini kuna vitu kioo hakuna kwa Biblia, kifuli hakuna kwa Biblia, lakini tuna silaha mingi ambayo kuna jiwe kwa Biblia unaweza nao kuona mchawi, kuna hiyo majivu unaweza kuona naye mchawi, kuna hata hiyo chumvi ambayo inatumikia tunaweza tukaona naye wachawi na waganga. So tuna kuja ni kufundisha vitu vingi viko hapa kwa Biblia ambapo ni ya kuwa naye waganga na wachawi. Hata mpaka mchanga, mpaka ardhi unafanya hata ardhi mkatae, akienda kila mara ardhi mkataa. God bless you.